Yes, asante sana na uchambuzi wetu asubuhi hii hapa. Moja kwa moja tuanzie pale Gaza ambapo tunaambiwa kwamba kundi la Hamas limetishia kuwaua mateka wa Israeli. Kundi la wanamgambo la Hamas limetishia kuwaua mateka ikiwa Israeli itafanya operesheni ya kuokoa mateka hao kama ilivyofanya katika kambi ya Nuseirat huko Gaza katika ukanda huo mnamo mwezi wa Juni. Kulingana na taarifa ya ndani kabisa ambayo imetolewa na shirika la habari la Reuters, kundi hilo la Hamas limesema kwamba wamepata taarifa kwamba Israeli inanuia kufanya operation kama hiyo ya kuokoa mateka hao. Katika taarifa hiyo ambayo imeandikwa mwezi Novemba 22, Hamas iliwaarifu wapiganaji wake kutojali madhara yoyote ya kufuata maagizo hayo na kwamba Israeli ndiyo ambayo inahusika na hatima ya mateka hao. Waziri wa ulinzi wa Israeli amesema kwamba shindikizo hilo ambalo limeongezeka kwa Hamas na sasa watakuwa tayari kuendeleza makubaliano ya mateka hao. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, Rais mteule wa Marekani Donald Trump yeye aliandika kupitia mtandao wake wa kijamii wa X kutoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa mateka wa Israeli ambao wanashikiliwa na Hamas kule Gaza, akisema kwamba ikiwa kwamba hawataachiliwa kabla hajaingia madarakani Januari 20 mwakani, basi kundi hilo litakumbwa na kadhaa ambayo hawajawahi kuishuhudia. Anasema kwamba haikuwekwa wazi kabisa Trump kwamba anadhamiria kuhusisha jeshi la Marekani katika mzozo huo ambao tayari umesababisha vifo vya watu takriban 44,460 na kuhatarisha vita vipana zaidi ya kikanda. Wakati juhudi za kusitisha mapigano pale Gaza zikiendelea, makundi ya Hamas pamoja na Fatah yanakaribia kufikia makubaliano ya kuteua kamati huru kabisa ya wataalamu wa kisiasa ambayo itaongozwa pale Gaza baada ya vita. Hii ikimaanisha utawala wa Hamas utakuwa umefikia kikomo, jambo ambalo linaweza kusaidia kupiga jeki mazungumzo ya kusitisha mapigano pamoja na Israeli. Hayo yakiwa yanaendelea kule Gaza, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukaangalia kinachoendelea pale Syria, ambapo tunaambiwa kwamba raia wa Syria wamekimbia makazi yao. Umoja wa Mataifa umesema kwamba maelfu ya Wasiria wamekoseshwa makazi kutokana na mapigano ya karibuni baina ya waasi pamoja na serikali kaskazini magharibi mwa Syria, wakati waasi wakiendelea kutwaa maeneo zaidi. Adam, mratibu na mkazi wa Umoja wa Mataifa katika masuala ya misaada ya kibinadamu ya Syria, amewaambia wanahabari mjini Damascus kwamba wakati maelfu ya watu wanawasili katikati na kusini mwa nchi, huku wengi wakikwama katika uwanja wa mapambano wakishindwa kufika katika maeneo salama ya nchi. Amesema kwamba mapigano yaliyoongezeka ya makombora ya angani yamewakosesha wakazi raia kutoka katika miji Idris, Aleppo pamoja na Hama. Kumekuwa na ripoti za vifo vya raia, lakini msemaji huyo amesema hali kamili ilivyo bado haijajulikana. Kaskazini mwa Aleppo inakadiriwa kwamba takribani watu 125,000 wanatarajia kuelekea katika upande wa mashariki. Tutoke mashariki ya kati, mpenzi mtazamaji, twende kule Angola ambapo tunaambiwa kwamba Biden ameutembelea mradi wa reli pale nchini Angola. Rais wa Marekani Joe Biden yuko nchini Angola katika siku yake ya nne ya ziara siku tatu na ameutembelea mradi mkubwa wa miundombinu ya reli ambao umefadhiliwa na nchi yake ambao unafahamika kama katika ukanda wa Lobito. Rais wa Marekani Joe Biden yuko nchini Angola katika siku yake ya mwisho katika ziara yake ya siku tatu na ameutembelea mradi mkubwa kabisa miundombinu ya reli ambao umefadhiliwa na nchi yake ambao unafahamika kama katika ukanda wa Lobito. Mradi huo ambao umehusisha ukarabati wa kiasi cha kilomita takriban 1300 za njia ya reli ambazo zinaunganisha nchi tatu za Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Angola hadi katika bandari ya Lobito iliyopo katika ufuo wa bahari ya Atlantiki. Zikiwa zimebaki siku chache tu katika kiti cha urais wa Marekani, rais huyo yuko nchini humo katika ziara ya kihistoria akiutembelea mradi mkubwa wa reli nchini humo.
Biden ametumia siku yake ya tatu na ya mwisho kabisa katika ziara yake kutembelea mradi wa reli wa Lobito, ambapo nchi yake ya Marekani pamoja na washirika wake zimewekeza katika ukarabati wa mradi huo mkubwa kabisa wa reli wenye kilomita takriban 1300 ambao unaziunganisha nchi za Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na Angola. Mradi huo unalenga kuendeleza uwepo pamoja na ushawishi wa Marekani katika eneo hilo lenye utajiri mkubwa kabisa wa kobalti, shaba pamoja na madini mengine muhimu ambayo yanatumika kwenye betri za magari ya umeme, vifaa vya kielektroniki pamoja na teknolojia ya nishati safi. Mwishoni mwa mwongo huu, wanasema njia hiyo ya reli inaweza kurefuka zaidi na kwenda mbali na kuunganisha pwani ya kusini magharibi na katika eneo la mashariki ya Afrika. Mapema siku ya jana, Biden alisafiri kwa ndege kutoka katika mji mkuu wa Angola wa Luanda kwenye pwani ya magharibi ya nchi hiyo na kutembelea eneo hilo la bandari akiwa na mwenyeji wake rais wa nchi hiyo. Pia pembeni akiwa na rais wa Zambia pamoja na rais wa Kongo Felix Tshisekedi pamoja na makamu wa rais wa Tanzania Philip Mpango. Viongozi hao watakutana pia na wawakilishi wa makampuni mbalimbali ambayo yanatarajiwa kufanya biashara kupitia mradi huo, ikiwemo makampuni ya simu, makampuni pamoja ya mazao na yale ya ujenzi katika nchi ya Angola. Utawala wa Bwana Biden umesema kwamba mradi huo wa reli utasaidia kuongeza maslahi ya kibiashara huku ukilenga pia kukubaliana na ushawishi wa China ambao unakuwa katika bara la Afrika. Mradi huo ni mpango wa muda mrefu ambao ulisubiriwa kwa miaka mingi, hasa wakati ambapo mvutano wa kibiashara kati ya China kuhusu madini ambayo yanahitajika katika teknolojia ukizidi kuongezeka zaidi. Biden atatangaza pia dola takriban milioni 600 ambazo zitatumika katika miradi ambayo inaendana na mradi hiyo ya reli, pesa ambazo zitafadhiliwa pia na Umoja wa Ulaya, mataifa ambayo yanaendelea kiviwanda pamoja na baadhi ya benki za Afrika na usindikaji wa madini kutoka Afrika, ambapo inatumia mpango wake wa ujenzi pamoja na miundombinu kuongeza ushawishi duniani. Mnamo mwezi wa Septemba, China ilisema kuwa imesaini mkataba pamoja na Tanzania na Zambia kurekebisha njia ya reli ambayo inaenda mashariki kutoka Zambia hadi katika jiji la Dar es Salaam. Tukitoka huko, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia kinachoendelea pale Kongo, ambapo tunaambiwa kwamba ugonjwa usiojulikana umesababisha vifo vya watu kadhaa nchini humo. Ugonjwa usiofahamika ambao ulizuka kusini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umesababisha vifo vya karibu watu 143 mwezi Novemba mwaka huu. Kwa mujibu wa maafisa wa ngazi ya juu kabisa wa Kongo, wanasema timu ya madaktari imepelekwa katika kitengo maalum cha afya cha Panzi katika jimbo la Kwango ili kuchukua sampuli na kuanzisha shughuli ili kujaribu kutambua ugonjwa huo. Taarifa za ugonjwa huo zimetolewa na naibu gavana katika mkoa wa Kwango, Lemi Saki, kwa ushirikiano wa waziri wa afya wa Kongo, ambao wameeleza kuwa vifo hivyo vimetokea kati ya Novemba 10 na 25 mwaka huu na kwamba watu zaidi ya 100 wamefariki. Nyumba ametolea wito raia kuchukua tahadhari na kujiepusha kuzigusa maiti ili kuepuka kuambukizwa, huku akitoa wito kwa taifa pamoja na mashirika ya kimataifa kutoa vifaa vya matibabu ili kushughulikia mgogoro huo wa kiafya.